Usikurupuke katika mambo haya. Ili kijana uweze kufikia mahali pa kutaka kuoa, lazima pia ujitathimini. Jambo la muhimu sana kijana, unapotafakari, unapowaza kwamba kweli sasa umri wangu umefika kuoa au unataka kuchumbia, binti au kijana, jitathimini. Je, mimi nina uwezo wa kulea? Je, mimi nina uwezo wa kuwa mume au kuwa mke? Je, mimi nitaweza kulea hiyo familia ile inywe? Je, nitaweza? Ujitathmini. Je, nina kazi ya uhakika ya kulisha hawa watoto, ya kuwasaidia hawa watoto ambao watazaliwa, au pia kumsaidia huyu mke? Maana umepewa mke ambaye ni mtoto wa mtu na umekabidhiwa mtoto wa mtu. So la sala la kujiendea tu, ule mtoto wa mtu ametunzwa, amelelewa na amekukabidhi chombo kizuri, na huyo binti ameamua kuja kwako. Kwa lazima, yani unapoamua sasa nataka kuoa, naona sasa mwili wangu uko vizuri, nataka kuoa, jitathimini. Swala la muhimu sana, jitathimini. Angalia maisha yako, angalia kipato chako, angalia maandalizi ulionayo. Je, anafaa kuwa na mke? Je, umri wangu unafaa kuwa na mke? Usikurupuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitathmini. Ndio maana nikasema jana tuliangalia juu ya mke mzuri wa kuoa ana tabia gani, na sasa mume bora. Mtoto msichana, lazima huyo mwanaume ambaye anataka kukuoa umwangalie, je, anajiamini na kujitegemea kimawazo? Au shida ikitokea tu baba anakimbilia kwa baba, baba mke wangu anaumwa, hata sijui anaumwa nini, baba, baba, mama, mama yangu nisaidie. Lazima unapofikia umri wa kuoa na ili uwe mume bora, lazima ajiamini na kujitegemea kimawazo. Maana mume mwema anapaswa kuwa mtu mwenye uwezo wa kujisimamia kimaamuzi. Lazima ajisimamie kimaamuzi. Sio unafika nyumbani kule mke ndo anaendesha maisha, ndo anasimamia kila kitu. Hapana. Lazima huyo mume awe anajitegemea kimawazo na anajiamini. Sitaki kukaa sana kutokana na muda ulivyo. Na pia mume bora ana tabia ya uaminifu. Binti, lazima uhakikishe huyo mume bora, huyo mume anataka kukuchumbia, lazima umwangalie, je, ana tabia ya uaminifu? Maana tabia ya uaminifu ni ya muhimu sana kwa mwanaume pia. Mwanaume asiye na tabia ya uaminifu huweza kusababisha maafa makubwa kwa ndoa yake, kama alivyofanya Mfalme Daudi. Ukiangalia katika Mithali 20 mstari wa 6b. Kwa hiyo lazima huyo kijana umtazame, hata kama umempenda kutoka moyoni, ni mtanashati, ni kijana mweupe mzuri, mrefu, no, amesha kuingia moyoni. Hapana. Lazima huyo kijana awe na tabia ya uaminifu. Maana tabia ya uaminifu ni ya muhimu sana. Maana binti, unao wajibu wa kuwa makini sana. Wanaume wengi wasio waaminifu wameshindwa kutunza familia zao, badala yake wanatunza makahaba nje ya ndoa. Hawaogopi kusaliti wake zao. Hivyo ni vyema binti umwombe Mungu akupe mume mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kumwomba Mungu sana, kumwomba Mungu akupe mume mwaminifu.
Asije akaingia ndani kwa sababu mmempenda tu, kumbe kijana mwenyewe hakuwa mwaminifu, kumbe kijana mwenyewe alikuwa na wanawake nje. Sasa inakuwa ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba sana binti, kama kweli unataka kuolewa, basi naomba sana uwe makini kuhakikisha kwamba hiyo kijana ni mwaminifu. Pia mume bora ni mchapakazi, hakati tamaa. Mume bora ni mchapakazi, hakati tamaa. Lazima wahakikishe huyo mwanaume ni mchapakazi, kwa sababu mume asiyefanya kazi atalishaje familia? Lazima awe na kabiashara na kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanaume siku hizi anapenda kubebwa. Hapana. Lazima huyo uhakikishe huyo mwanaume ana kitu cha kufanya kwa ajili ya kutunza familia yake. Maana mwanaume ndio anayewajibika kutunza familia, kuhakikisha familia inakula, kuhakikisha familia watoto wanakwenda shule, kuhakikisha mke anavaa vizuri, mke anakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sana binti, uhakikishe kwamba unapata mwanaume ambaye ana kazi na pia huyo mwanaume ni mchapa kazi. Haleluya. Hizo ndio sifa ambazo zilibakia mbili tatu za mwanaume ambaye anapaswa kukuoa ni mwanaume wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunakuja jambo lingine, jinsi ya kupata mwenzi wa maisha. Lakini kabla sijaja huko namna ya kupata mwenzi wa maisha, hebu tuangalie kwanza mambo ya muhimu sana kabla sijaja huko namna ya kupata mwenzi wa maisha. Tuangalie kwanza mambo ya kuepuka kabla hujaliendea jambo hilo. Mambo ya kuepuka. Tuangalie makosa ya kuepuka katika hatua hii ya kutaka kumpata mwenzi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kwamba unapotaka kuoa au kuolewa sio vitu vya kukimbilia haraka. Maana unakuta wengine wanakimbilia kuoa kutokana na sababu fulani fulani. Sasa kabla hujaingia kwenye kutaka kuchumbia au kwa kutaka kuoa, hebu tuangalie mambo kadhaa ambayo ni ya kuepuka. Maana kijana mpendwa, usikubali kuoa au kuolewa kwa sababu hizi zifuatazo. Usikubali kuoa au kuolewa kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, kukimbia ugumu wa maisha. Kukimbia ugumu wa maisha. Ni kosa kubwa kuamua kuoa au kuolewa kwa sababu ya kuepuka ugumu wa maisha. Maana Biblia inasema katika Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana kuliangalia jambo hilo. Maana mume au mke lazima awe ni mtu anayemtegemea Mungu katika maisha yake. Mume au mke mwema ni yule asiyeamini katika vitu bali katika Mungu ambaye ndiyo chanzo cha kila kitu. Hakuna mwanaume au mwanamke mwenye uwezo wa kukupa au kukutosheleza katika maisha. Hivyo hali ya maisha kama ni njaa au maskini au kutokuwa na elimu na kadhalika, visiwe visingizio vya wewe kuamua kuolewa au kuoa. Na tatizo hili si la wanawake peke yake, hata wanaume pia. Kwa miaka hivi ya karibuni imeibuka tabia ya vijana wa kiume kuwa tegemezi. Badala ya kufanya kazi au kutoka jasho, Matokeo yake wanatafuta mabinti ambao ni akina mama wakubwa, wenye umri mkubwa, wenye elimu au kazi au wenye pesa ili wawaoe. Ili ni kosa kubwa na litawagharimu vijana wengi. Jishughulishe upate mahitaji yako na jasho lako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jishughulishe. Jishughulishe binti. Usione kwamba pale nyumbani hali ni ngumu au maisha ya nyumbani hayaeleweki. Kwa hiyo kwa sababu ya maisha ya nyumbani hayaeleweki, unaamua kuolewa. Afadhali niolewe, maisha ya nyumbani yenyewe hayaeleweki, ni shida tupu na nini, mimi aje mwanaume yoyote tu anioe. Mama, utajuta maisha yako. Au kijana, utajuta maisha yako, kama jinsi ambavyo nitoa ule mfano wa ile kijana. Kwa hiyo tujihadhari sana, tusiolewe kwa sababu ya ugumu wa maisha. Au kijana, usioe kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na unakuta mwingine sio mpango wako na Mungu, na ukakuta sio Mungu aliyekuandalia huyo mke au huyo mume, lakini unasema kwa sababu ya ugumu wa maisha, acha nioe tu, acha niende tu. Mama, niliwaeleza jana, maisha ya ndoa sio lele mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maisha ambayo lazima utulie. Hata kama maisha ni magumu pale nyumbani, tulia mama. Msubiri Mungu, muombe Mungu akupe kitu cha kufanya, akupe shughuli ya kufanya, ili upate kijana ambaye ni sahihi na mwanamke ambaye ni sahihi, ambaye mtaishi naye, kuliko kukurupuka tu na kuamua kuolewa na mtu ambaye sio mpango wa Mungu, ila kwa sababu ya maisha ni magumu, basi afadhali anioe. Na unakuta mwingine kwa sababu ya maisha ni magumu, yuko tayari kumsomesha binti, yuko tayari binti asomeshwe na kijana, sio kwa sababu amempenda, ni kwa sababu ya maisha magumu. Ukinisomesha tu kwa sababu ya maisha ni magumu, mimi nitakukubali tu uwe mme wangu, uwe mchumba wangu. Kijana, usimsomeshe mwanamke, na mabinti usimsomeshe mwanaume, maana wako mabinti ambao pia wanawasomesha wanaume, na wengi matokeo yake wale wanaume wakishafika mahali pa kumaliza chuo au pa kumaliza masomo yao, huwa wanawakimbia wale wasichana. Na mabinti ndio hivyo hivyo, kwa sababu hakukupenda, aliona maisha ni magumu, na wewe ukaamua kumsomesha, na sasa hivi umemsomesha, amemaliza degree, amemaliza masters, sasa hivi amepata kazi yake, hakuhitaji tena. Maana kama mlisikia kisa kimoja cha pale Nairobi, huyo kaka alimpenda msichana, akaamua kumsomesha, na akumsomesha pale Kenya, akaamua kumsomesha Marekani. Yule kaka akalipia kila kitu, yule msichana akamaliza, akasoma degree yake, akasoma master yake, akamaliza udaktari wake. Yule kaka anamlipia Marekani, na naijua Marekani ada ni kubwa. Kwa hiyo yule kaka akaa anajikakamua, maisha ni magumu, anatafuta kazi ili amlipie yule binti kule Marekani. Kwa hiyo yule binti alipoanza kumaliza maliza hivi, akaanza kukata mawasiliano taratibu. Huwa walikuwa wanaongea asubuhi, walikuwa wanaongea mchana, walikuwa wanaongea jioni. Kabla hajalala anamwambia ninalala dia, lala wewe, lala wewe, tangulia wewe, zima simu wewe. Si mnajijua? Zima bwana, zima wewe, zima wewe. Kwa hiyo yule binti mawasiliano yakaanza kuzima zima. Yule kijana akaanza kuwa na mashaka. Kwa hiyo yule binti akarudi nyumbani.
Aliporudi nyumbani, kijana vizuri akajua siku ya kurudi, akampokea airport na nini na nini na nini na nini na nini. Sio wasichana unajua anavyojua kuigiza eh? Kumbe ana mtu moyoni. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja akaona yani yale mahusiano mbona sio kama yale ya mwanzo? Mbona yule kijana akaanza kujiuliza maswali. Kuna nini? Kuna nini? Basi yule kijana akafuatilia, akamwambia vipi, mbona sioni yale mahusiano yetu ni mazuri kama mwanzo? Akamwambia sio mabaya sana. Na shughuli nyingi ndio maana nashindwa. Akamwambia una shughuli nyingi? Mbona ulipokuwa na shughuli nyingi ulikuwa tunawasiliana mara zote? Akasema na shughuli nyingi, wewe unajua nimerudi kutoka Marekani, mambo ni mengi na nini na nini na nini na nini. Akamwambia sawa. Lakini baadaye kijana aliyefuatilia akakuta kwamba kumbe ana mwanaume mwingine, na ni mwanaume ambaye amesoma vizuri na ana kazi nzuri. Kwa hiyo sasa yule kijana alivyojua, unajua kitu alichoenda kufanya, alienda kuchukua risasi, akaitengeneza vizuri ile risasi, akaja nyumbani kwake, akamwambia Rehema, nakuomba tuje tuongee, nataka tuongee kidogo tu, alafu niweze kuondoka kwenda kazini. Akamwambia sawa, nakuja. Yule binti akajua kwamba kweli wanaenda kuongea kama kawaida yake. Yule binti alipotoka tu, hajafika nje vizuri, akaanza kumrushia risasi za uhakika. Risasi za uhakika. Akamwambia nimepoteza mali zangu, nimejinyima. Leo umemaliza udaktari, leo unakuja kuniambia vitu gani? Wazazi wako pale nyumbani wanasikia risasi zinakwenda zinamiminika, hawakuelewa ni kitu gani. Walipotoka wakakuta binti ameshakufa, yuko chini, yule kijana ameshaondoka zake. Kwa hiyo naomba sana tuwe makini kuwasomesha mabinti. Au kwa sababu anakuja kwako, mimi nina hali ngumu ya maisha. Kwa kijana anaingiwa na huruma, anamsomesha. Achana na hiyo kitu. Binti na wewe achana na hiyo binti, bila hayo mambo ya kumsomesha mwanaume na kumlipia ada. Unakuta bomu lote, mama mtoto anapewa bomu lote, bomu lote linakwenda kwa msichana, kwa mvulana. Hapana, achana na hiyo. Kwanza kwa Ukristo wetu na ulokole wetu ni makosa makubwa, na unamkosea Mungu. Kwa naomba sana tuwe makini na tuwe macho. Sababu nyingine ambayo ni ya kuepuka, kigezo cha umri mkubwa. Kigezo cha umri mkubwa. Ingawa suala la umri mkubwa halipaswi kupuuziwa, lakini lisiwe ndio msukumo pekee unaokufanya utake kuoa au kuolewa haraka. Kama Bwana hajaruhusu jambo hilo kwa wakati huo, usilazimishe. Tulia, uendelee kumwomba Mungu na kuzingatia hatua tulizozitoa hapo juu ili upate yule anayekufaa. Zingatia zile hatua ambazo nimesema ili uweze kupata yule anayekufaa. Kikubwa zaidi, kijana au binti, epuka hofu na kuchagua sana au kuwa na vigezo vingi, kwani vyaweza kuwa ndio sababu ya wewe kuchelewa. Maana vijana nao bwana wana vigezo. Kama yule kijana wa jana anataka msichana mwenye hips za kweli, mrefu. Yule kijana ambaye nilimtolea mfano jana, mwenye hips za kweli, mrefu, futi fulani, yani yeye anampangia Mungu. Na binti ana nani zake, kwamba nataka mvulana mwenye hiki, mwenye hiki, mwenye hiki, mwenye hiki, mwenye hiki, mrefu, sitaki mvulana mfupi. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo, akija mvulana ambaye ni mfupi na Mungu anamleta, anasema huyu hapana.
Nitamsubiri kijana ambaye ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa namna hiyo unajichelewesha. Ndio unakuta umri unaendelea ukimsubiri kijana mrefu, ukimsubiri binti mwenye hips za kweli, mweupe, mrefu. Maana kila Mungu akikuonyesha ni huyu, unasema sio. Akija huyu, mfupi, mbona Mungu mimi nimekuambia mimi sitaki mfupi. Kwani wewe binti unachotafuta ni nini? Unachotafuta ufupi ni nini? Mwanaume ni mwanaume tu. Mradi yakubali mapenzi ya Mungu, mwanaume ni mwanaume tu, mradi kama maiki iko vizuri. Haleluya. Kwani unafuata nini? Si mgala mradi maiki iwe safi na nini, unafuata nini? Hata kama ni mfupi sana. Haleluya. Unatafuta nini? Mwanaume ni mwanaume bwana. Awe mfupi awe mrefu, hakuna badiliko lolote. Maiki ni ile ile. Kwa hiyo sasa kizio kizingizio. Yaani wanangu, ni wito wetu kwenu kuacha kabisa kuingia katika ndoa kwa sababu ya dhaifu zisizo na mishiko, ikiwemo na hizo nilizosema, itakupotezea. Na niwaambie kijana na niwaambie wasichana mlioko hapa, kuna kipindi cha wewe cha wanaume kukufuata. Kuna kipindi ambacho Mungu huwa anaruhusu. Na unapata wachumba wengi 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 wengi, wanakuja huyu wanakuja huyu. Kuna kipindi chako cha kuchumbiwa. Sasa wanavyokuja unachagua mfupi, mfupi sana au mrefu sana, nataka size fulani fulani. Sasa Bwana analeta huyu, analeta huyu, analeta huyu. Inafika mahali ana stop. Sasa ndio kile kipindi cha kuhangaika. Ndio kile kipindi hata cha mwanaume kuhangaika. Mbona hawaji? Mbona zamani walikuwa wanakuja? Ye ulichagua. Na Mungu alikupa nafasi ya wao wanaume kuja. Lakini kwa sababu ya vigezo vingi, nataka mwanaume mweupe, nataka mwanaume mrefu, nataka mwanaume yani mimi nikitembea naye, yes, watu kule chuoni wananiambia, ah, Rehema umepata bwana. Hata nikitembea naye kwa marafiki zangu, yani watu wananiambia yes, umepata bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaoa kwa ajili ya marafiki wakusifie. Oa au chumbia kwa mapenzi, ti mapenzi ya Mungu. Maana wewe ndio utakayeishi naye. Sikiliza mapenzi ya Mungu. Usisikilize mapenzi ya marafiki zako. Hiyo acha kabisa. Unajua rafiki yangu Rehema, kuna kijana bwana amekuja hapa, wewe unasemaje? Yaani yeye anaenda kushauri kwa marafiki zake. Ndio maana wengine wamenyang'anya hata wachumba. Kwa sababu yule unayemwendea naye anatamani. Sasa unapompelekea anatafuta namna na yeye. Nenda kwa Mungu, waulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, jambo la tatu, haraka, yani pressure ya kutaka kuolewa au kuoa. Nasema tunazungumza mambo ya kuepuka kabla ya kutaka kuoa au kuolewa. Haraka ya kutaka kuoa au kuolewa, yani pressure, pressure. Mtu mmoja, na nukuu, mtu mmoja aliwahi kusema kuwa Kuoa au kuolewa sio ridhaa ya kutafuta mshindi. Wapo vijana wengi ambao hata hawana sababu ya kimsingi, lakini wanataka kuoa au kuolewa. Maana unakuta wanafunzi wengi wameacha masomo, wanakimbilia kuolewa, wakiangalia wadogo zao wameolewa. Ingawa sheria inaruhusu binti au kijana kuoa au kuolewa katika umri kuanza miaka 18. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanashauri binti walau upate ujauzito ukiwa na umri wa miaka 21 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Pressure. Usioe kwa sababu ya pressure. Kwa sababu ya marafiki zako anaambia olewa bwana, oa bwana, oa bwana. Wewe ni kijana bwana, oa bwana. Tuwe makini sana. Tuwe waangalifu. Kwa sababu ya pressure ya baba, kwa sababu ya pressure ya mama, kwa sababu ya pressure ya shangazi, kwa sababu ya pressure ya wajomba. Huyo mjomba anayekushawishi na anayekupa pressure, yeye anajua namna utakavyoishi. Kwa sababu ya ile pressure unakuta unakwenda kuoa mtu ambaye sio mapenzi ya Mungu, sio yule ambaye Mungu alikusudia, kwa sababu ya pressure. Au kwa sababu rafiki yangu ana mchumba na mimi na mchumba. Kwa hiyo unaanza kujipeleka peleka kwa wanaume, unaanza kujipeleka kwa sababu Rehema naye ana mchumba, na wewe Esther unatamani na mimi niwe na mchumba. Na wewe unaanza kujipeleka peleka, unaandikia makaka message message message. Hapana. Naomba sana usiolewe au kuoa kwa sababu ya pressure za watu. Tulia kijana. Kaa muombe Mungu. Mngoje Mungu. Waambie hao watoto mimi, waambie hao watu wanaokufanya uwe na pressure, waambie mimi namsubiri Mungu. Mimi bado ninaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba sana. Na saa nyingine, mara nyingine misukumo iliyo ni wakati huo unaokuwa na ule umri wa miaka 18, 19, 20, ambayo unakuwa ni ile tamaa tu inayotokana na ile hali ya kubalee au kuvunja ungo. Kumbuka, subira yavuta heri na haraka haraka haina baraka. Kwa sababu ya ule msukumo, maiki inasumbua, umebalee na binti amevunja ungo, kwa hiyo kuna msukumo fulani hivi kwenye mwili. Hiyo isikupelekee. Muombe Mungu, mwambie Mungu, weka mikono kwenye hiyo maiki. Binti, weka mikono, tulia. Mungu anatuliza, tulia. Tulia bwana, tulia, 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 tulia. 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 Maiki inatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaeleweka, ndio uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwekee mikono. Wasikuambie watu bwana, unajua, yaani huu mtandawazi ni ovyo sana, unajua utajipimaje kama wewe uko sawa au uko vipi? Kama hiyo maiki inafanya kazi, je, uko sawa? Waambie ushindwe katika jina la Yesu. Wakemee. Kwa sababu mara nyingi kama maiki ina uwezo wa kuimba, asubuhi inakuamsha, inakwambia ujambo. Ujambo, nakusalimia tu. Hamna haja ya kuhangaika kusema kwamba nahitaji kupima, nipime kwa binti na nini. Hapana, vipimo Mungu alishaweka mwenyewe ile asubuhi. Alishaweka kipimo. Sasa unachohangaika ni nini? Acha kipimo kipo.
Lazima asubuhi kusalimie Bwana. Haleluya. Haleluya. Uwezekano upo wa kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo. Mimi nilitulia vizuri sana. Sikuhangaika. Sikubabaishwa. Maana wengine wanakuambia, uwezi bwana kutulia, uwezi sijui nini na nini, uwezi kushinda usichana, uwezi. Mimi niliushinda. Mtokambali alioa chuma safi. Chuma safi. Sio kwamba majaribu yalikuwa hayaji, yanakuja na yapiga chenga, na yapiga chenga. Naweka mkono, tulia. Yupo wa kwangu anakuja, tulia. Uwezekano upo. Acha kuhangaika. Mimi niliweza na nilivuka. Haleluya! Watu wasikudanganye binti. Usidanganyike kwamba haiwezekani. Inawezekana, mama yako mimi niliweza. Na hakuna kitu cha maana, niwaambie mabinti zangu, kama kumpelekea mwanaume kitu chuma ambacho hakijabunguliwa na atakuamini maisha. Tunaona Mtokambali anasafiri miezi 3, miezi 6, hana wasiwasi. Kwa sababu alikuta chuma kiko safi na hana wasiwasi kwamba nitaweza nikatoka nje. Sasa kwa sababu mmeshabunguliwa na amekuweka ndani, ana wasiwasi. Mashaka makubwa. Haleluya! Uwezekano upo. Kwa hiyo jitunze binti na kijana, jitunze. Jitunze. Ni kitu cha heshima sana mwanangu, kumpelekea mchumba wako, mume wako ambaye anatarajia chuma safi. Na atakupenda, atakuheshimu. Hivi umejitunza tu kwa ajili yangu? Ndio. Na ni heshima. Atakuheshimu maisha. Kama umebunguliwa bunguliwa. Simu ikilia tu, nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Hebu leta, hebu leta. Haya. Jambo lingine. Kitu kingine cha kuepuka, kujiwekea vigezo visivyo na tija. Jambo la ngapi hilo? La nne, kumbe mpo. Kujiwekea vigezo visivyo na tija. Huu nao ni ugonjwa mkubwa unaowatafuna vijana wengi sana. Suala la vigezo limewazeesha vijana wengi bila kuoa au kuolewa. Wengi wamekuwa wakiorodhesha sifa nyingi za kimwili wanazozitaka hadi zinaumbwa mtu katika akili zao ndizo wanaanza kumwomba Mungu. Wanaanza kumwomba Mungu. Hili nimeongea sana. Usimwekee Mungu vigezo. Maana wewe unaenda kabisa kwenye maombi, umeshamwona Magdalena. Magdalena. Yaani kwa hiyo Mungu nataka yeye akupe yule Magdalena. Uache mapenzi ya Mungu, lakini wewe unakwenda kwa Mungu na Magdalena na Magdalena. Sasa Mungu anashindwa kuelewa. Sasa kama mawazo yake ameshamweka Magdalena, kwangu anakuja kufanya nini? Kwa naomba sana tusijiwekee vigezo visivyo na tija. Jambo la tano, mambo ya kuepuka kabla ya kutaka kuoa au kuolewa. Kuiga au kufuata mkumbo. Kuiga Au kufuata mkumbo. Kuna vijana wengi wanaohamasika kuoa au kuolewa kwa sababu ya mkumbo, eti na wao waonekane wameolewa au kuolewa. Kila jambo lina wakati wake na Mungu anao ratiba ya kila mmoja. Ratiba ya Mungu kwako kuna mke au mume, yamkini ratiba ya Mungu yamkini bado, lakini wewe unalazimisha kwa kuwa tu mtu au watu wa rika lako wameoa au kuolewa. Tunashauri utulie, usubiri wakati wa Mungu. Kumbuka kuoa au kuolewa sio mashindano ya riadha. Kuoa au kuolewa sio mashindano vijana. Naomba sana, sio mashindano. Ndio maana sasa hivi unakuta ndoa nyingi hazidumu. Wakati Mungu alikusudia ndoa iwe na furaha na alimkusudia mwanadamu kitu chema, lakini kwa sababu sisi tunaiga na tunafuata mkumbo, tunajikuta tunakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Jambo la sita, shinikizo la ndugu na jamaa na marafiki na wazazi. Ndoa ni jambo la hiari na halipaswi kufanywa na kwa shinikizo lolote. Kumbuka ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili tu, na makubaliano hayo yanafanywa chini ya shinikizo kisheria. Makubaliano batili. Usikubali kuolewa wala kuoa kwa shinikizo lolote kutoka kwa wazazi, ndugu na jamaa na marafiki au na watumishi wa Mungu. Wasikushawishi. Subiri wakati wa Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, mwambie baba, mimi naomba bado, wewe endelea kuniombea baba. Tusiwashawishi vijana. Maana tumeona baadhi ya watumishi wa Mungu nao wakiwashawishi vijana kuoa mabinti waliokaa muda mrefu kanisani, hata kwa kuwapa sifa wasizokuwa nazo. Matokeo yake ndoa hizo zinakufa baada ya honeymoon tu. Tunawashauri vijana waamue wenyewe kwenye mioyo yao, waamue wenyewe. Wewe mtumishi wa Mungu, muombee yule kijana, muombee yule binti, ili aweze kupata kijana sahihi na binti sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la saba, kuwa na nia isiyo sahihi. Jambo la saba, mambo ya kuepuka, kuwa na nia isiyo sahihi. Maana kuna vijana wanaoa au kuolewa wakiwa na nia ambayo sio nzuri. Kwa mfano, inapotokea uchumba umevunjika, vijana wengine ukimbilia kutafuta wachumba wengine haraka na kufanya haraka kuoa au kuolewa ili kupata faraja na kuepuka kuachwa tena. Mara nyingi ndoa ya jinsi hii haitokani na upendo wa dhati, bali hutokana na hasira, kukomoana. Ni kosa kubwa sana hilo. Yaani wewe kwa sababu ulikuwa unamtaka Rehema na umemchumbia Rehema,